Watazamaji wa Haswa TV, ngoja nidakuze na watamanisha. Huwezi kuniona lakini namaanisha kama unavyoona wadogo zangu wakiwa na mwalimu wao, wakiwa na kaka yetu mwenyeji wetu ambaye ametutembeza na mkulima wetu. Tupo kwenye shamba la zabibu ama shamba la mizabibu.
Wewe mbona uli? Mbona ngumu kufikia?
Watoto wamefurahi, wanakula mazabibu, wamepewa shamba wale kwa uwezo wao.
Kwa kidogo.
Karibu zungumza neno. Tupo kwenye shamba la mizabibu na watoto kama hivi tunavyowaona, kila mtu anakimbilia kwenye kuga ama kwenye tawi kwa ajili ya kujilia. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Mjalala kwa mara ya pili. Leo tupo katika kijiji cha Hombolo, kipo katika manispaa ya Dodoma, ambapo tena kwa mara ya pili mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa mara nyingine ameona nafasi, ameona uwepo ujio wa hawa watoto aendelee kuwapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kujifunza vitu zaidi. Leo tupo katika shamba la mizabibu, shamba ambalo vijana wetu wataweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia zao hili la mzabibu. Kikubwa zaidi kilichompelekea Mheshimiwa mbunge kuwaleta vijana hawa huku ni kutokana na hali ya kijiografia ya mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa mikavu sana, ama niseme kama ni miongoni mwa mikoa mikame, lakini katika kijiji hiki cha Hombolo hali iko tofauti na sehemu zingine za mkoa wa Dodoma. Hii ni sehemu ambayo upatikanaji wa maji umekuwa ni wa rahisi, na hii inachagizwa na uwepo wa bwawa kubwa la kutengeneza la Hombolo ambalo lina umbali wa takriban kilomita 4 mpaka 5 kutoka kwenye hilo bwawa mpaka kufikia katika mashamba ya zabibu. Lakini serikali ilitengeneza mfumo maalum wa umwagiliaji wa maji. Maji waliweza kuyachepusha kutoka kule, kutoka bwawani mpaka kufika katika maeneo haya ya mashamba ya zabibu, hali ambayo ilimpelekea mbunge wetu Mheshimiwa Juma Omari Kipanga ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, akaona kuna haja ya vijana hawa kuwafikisha katika mashamba haya ili na wao waweze kujifunza na wakasimulie namna gani zabibu zinalimwa na vipi zinazalishwa, amini kwamba namna gani zinaweza kurutubishwa kupitia mbolea na maji, ukilinganisha na umbali ama ukilinganisha na hali ya kijiografia ya mji wa Dodoma.
Kwa muono wako tumeona ukulima huu wa zabibu jinsi ulivyo na matunda yake, utofauti na utofauti wa eneo tulipo. Pembeni yako upo na mkulima wa zabibu. Tungependa kabla hatujamaliza kipindi chetu naye azungumze neno. Karibu mkulima wetu uzungumze neno, tusogee huku kidogo pembeni ili kuacha ili jiti, ili tuzungumze kidogo, utukaribishe nani wetu. Watoto kama unavyoona wamefurahi hapa. Sogea hapa mbele kidogo. Karibu ujitambulishe na uzungumze neno kwa ujio wetu.
Kwa majina mimi naitwa Noel Moses Marco, ni mkulima wa Hombolo hapa, najihusisha na kilimo cha zabibu. Karibuni sana wageni.
Asante. MSF ni wanafunzi kutoka kisiwa cha Mafia, wamekuja Dodoma katika ujio wao wa Dodoma pamoja na kuja hapa shambani kwako. Waambie neno la ukaribisho na la mapokezi zaidi.
Kweli mimi nafurahi sana kutembelewa na ugeni huu, nasema karibuni sana siku nyingine, kwa kuwa hali hii si ya kawaida. Zabibu huwa inazaa sana, lakini mwaka huu mvua kubwa, ndio maana hali kama mnavyoiona zabibu haijazaa. Hapa tupo kwenye zabibu nyeupe, shina hili limejitahidi kuzaa, ndio maana nimewakaribisha wageni waonje chochote, wasirudi bure.
Vijana na waona wamepukusua makuga yote, hawajakutia hasara yoyote, au ndio ukarimu wako?
Yaani hapa mimi nafurahi sana sababu zingeharibikia hapa, ndege zingekula, lakini kwa kuwa wageni wamekuja, ni neema ya Mungu tu. Nasema asante sana, wamenipokea kitu hiki, waende wakasimulie nyumbani kwao.
Asante sana madam ambaye ni mkurugenzi wa MSF, tunakuomba ukaribie na wewe uzungumze neno. Tupo hapa na watoto wako na tayari wameshakula mazabibu, na wewe ni miongoni mwa waliopata kupukusua pukusua hapa na kudakuza midomo. Tunaongea Kipokomo zaidi kwa sababu ndio tulikotoka. Karibu.
Asante Bi Haswa. Kama unavyoona ni kwamba sio kawaida yetu kwa Mafia, matunda kama haya kwanza ni nadra sana hata kupatikana. Yaani nadhani inaweza ikaisha mwaka haya matunda tujaona kabisa yakikatiza sokoni, lakini bora siku ya leo vijana au watoto wanavyofurahia jinsi kwanza kuona mazingira, yaani kwamba yanavyolimwa, jinsi ambavyo yanaonekana tayari yanakaribia kuiva na mengine yanashaiva yanaliwa, na hizi ni sana kwa sababu fursa kama hii inakuwa ni nadra sana. Unaweza ukaimagine kwamba tumewakilisha angalau 1% angalau au 0.0 ngapi ya Wamafia kuweza kujua kitu gani kinaendelea. Lakini bila kusahau tunaendelea kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Omari Kipanga kwa kutupa fursa hii pamoja na ofisi yake ambao wanatuwezesha sisi kuwepo hapa kwenye mashamba haya siku ya leo na kuweza kujifunza. Lakini pia kitu kingine cha ziada ambacho tumejifunza ni kuhusiana na hilo bwawa la Hombolo ambalo linaruhusu maji, yani umwagiliaji wa design hiyo, kwamba maji yanatoka bwawani yanapita kwenye mashamba na yanamwagiliwa bila kutumia nguvu, bila kutumia nini. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa, tumejifunza, tumefurahi. Lakini pia ni wakaribisho wa Mafia kwamba kama unataka kulima zao la zabibu, basi ujue kwamba kupitia Haswa TV utaweza kusikilizwa na kusaidiwa, na wewe pia ukajipatia angalau kaeka eka moja eka mbili, ukafanya biashara ukaweza kupata hela. Yeah.
Asante sana. Mmoja wa watoto ama wawili wawakilishi wa watoto wenzao, ningependa mmoja awe wa kike, mmoja wa kiume. Mmekula mazabibu ya kutosha, sasa hivi ni zamu yenu,
Matias, Matias njoo.
mzungumze neno. Tayari mmeshakula mazabibu, wengine mna vitawi kwenye mikono.
Juliet. Njoo Matias. Matias na huyu mjiandae. Peke yenu ndo mmoja.
Karibuni sana.
Njoo Matias.
Matias, karibu uzungumze neno. Mambo Dodoma unaonaje?
Poa. Nzuri.
Umefurahi? Tupo kwenye shamba la mizabibu, umekula mazabibu ya kutosha. Ulikuwa unayaona tu bila shaka mazabibu, lakini leo umeona miti yake na umekula mazabibu. Zungumza neno.
Nashukuru sana mliotusaidia ili tupate kufika huku, ili tupate kuona vitu hivi. Tumeshukuru sana, tumependa, tumejifunza vitu mbalimbali. Asante.
Asante sana. Karibu na mwingine uzungumze na wewe. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Arafati Saidi, afisa medani kisiwa cha Mafia. Na kweli nimefurahi sana kufika huku Dodoma, na nimefurahi sana na nimefurahia safari yetu, na ninashukuru sana kufika huku kwenye mashamba ya mzabibu, na nashukuru wote waliotukaribisha hapa kula vizabibu, na Mungu awabariki. Asante.
Amin. Wapenzi watazamaji wa Haswa TV, kama unavyoona tupo kwenye shamba la mizabibu, tumejifunza, tumekula mazabibu na tunaendelea kula zabibu, tunaendelea kula zabibu. Kwa hiyo niwaambie wale ambao
Unaweza kuunganisha kile pale kwangu mimi?
waendelee kuangalia Haswa TV ili uweze kupata vitu kama hivi. Zabibu ni nyingi, japokuwa ametuambia mkulima mvua zimesababisha zabibu kupungua, lakini sisi ambao ndio kwanza tumeanza kufika kwenye mashamba ya mizabibu tunaona zabibu ni nyingi na tamu na tumefurahia. Sasa ni karibu tufungue kipindi chetu.
Asante sana. Kabla sijafikia kufunga maelezo yangu, lakini nataka nizungumze vitu viwili vichache.
Karibu.
Ndani ya kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, mbunge wa Mafia ambaye pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Kuna dhana moja ameijenga, ametuaminisha kwamba ubunge si mali ya mtu, ubunge ni taasisi. Kwa maana gani nazungumza hivyo? Ndani ya kipindi cha miaka 3 ambayo Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, mbunge wa Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, ameweza kuwaleta Dodoma karibu kila rika katika kada tofauti tofauti ambao wameweza kuhudhuria na kuona shughuli za bunge zinavyoendeshwa. Namaanisha wameshafika wanasiasa kutoka wilayani Mafia, wamekuja kushuhudia bunge lao jinsi lilivyo, wameshakuja viongozi wa dini. Juzi tu kulikuwa na kundi la mwisho la viongozi wa dini ambao walipaswa kuingia bungeni, lakini uwepo wa kimbunga Hidaya ulipelekea ile safari kusimama, lakini haimaanishi kwamba ile safari hakuna. Hapana, ofisi ya mbunge inaendelea kuratibu ile safari na wale viongozi wa kidini watafika kuona bungeni. Kwa hiyo tumeshaona viongozi wa kisiasa wamekuja, viongozi wa dini wamekuja, watu mbalimbali wamekuja, vijana kama hivi wamekuja. Hii inamaanisha kwamba Mheshimiwa Kipanga ametoa dhana kwamba ubunge ni mali ya mtu mmoja kama ambavyo mwanzo tulikuwa tunafanya, na akatujengea dhana kwamba ubunge ni wa wananchi wote katika jimbo fulani. Kwa hiyo maana yake zile shughuli zote za kibunge ambazo zilikuwa zinaendelea bungeni, ambapo awali alikuwa anashuhudia mbunge mmoja tu, sasa hivi imehama ile dhana, imekuja kujijenga kwamba ubunge ni watu wa Mafia wote, na ndio maana kila rika inafika katika kila kada na kila nyanja inafika kuhudhuria na kuona shughuli za kibunge zinavyoendelea pale bungeni. Si rahisi kumfikisha kila mwanamafia kufika bungeni, lakini wachache wanaokuja watawakilisha kundi kubwa lingine linalobaki, na ndio maana nikasema kwamba imefika kila kada. Wanafunzi wameshafika kama hivi tunavyoona, wanasiasa wameshakuja, tumeona wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya CCM wamehudhuria katika kuona shughuli za kibunge, na viongozi wa dini wamekuja na wengine watakuja. Kwa hiyo tumegusa kila sehemu. Sehemu ambayo iliyobaki labda ni sehemu ya wana michezo, lakini na hii ipo katika mpango wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia kushirikiana na ofisi yake kwa karibu zaidi. Uratibu wa kuwafikisha wanamichezo upo, utapangwa na wanamichezo nao watafika kushuhudia shughuli za kiserikali ndani ya bunge. Lakini jambo lingine ni kwamba labda kuna watu hawaamini kwamba Mheshimiwa Kipanga ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Niwahakikishie kupitia wajumbe wanaokuja wanaweza kuthibitisha kwamba huyu kweli ni naibu waziri, kwa sababu makundi yote yaliyokuja yote yamemshuhudia mbunge wao akijibu maswali yaliyoulizwa na wabunge wa majimbo mengine kutoka katika jimbo kutoka katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba, maana yangu ni kwamba dhana ambayo tulikuwa tunajenga kwamba ubunge ni mali ya mbunge, Mheshimiwa Kipanga ameiondosha ile dhana kichwani kwetu, ametuaminisha kwamba ubunge ni mali ya wananchi wote katika jimbo husika, kwa sababu tumeshuhudia watu mbalimbali wakiwa wanahudhuria bungeni kutoka Mafia, na si kwamba mwisho tunaendelea, kwa sababu kufikia 20, lengo letu kufikia mpaka mwaka 2025 wale wajumbe wote wa mkutano mkuu wa wilaya CCM watahudhuria kuona shughuli za kibunge, haijalishi uko katika mlengo gani wa kisiasa, lakini utahudhuria na kuona shughuli za kibunge zinavyoendelea pale bungeni.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wanamichezo nao pia watahudhuria kuona shughuli za kibunge zinavyoendelea pale. Lakini vijana nao wamekuja kuona shughuli za kiserikali bungeni zinavyoendeshwa. Wameweza kukaa sehemu moja ndani ya jumba moja pamoja na waziri mkuu, wameweza kukaa ndani ya jumba moja na jumba moja pamoja na mwenyekiti wa bunge, wamekaa pamoja na naibu spika, wamekaa pamoja na spika wa bunge. Lakini mengi mengineyo tutaendelea kujifunza katika safari hii na safari zingine ambazo watu watakuja.
Asante sana.
Asante.
Nimejifunza kwamba ubunge ni taasisi, sio cheo cha mtu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Hongera mbunge Kipanga kwa kuonyesha utofauti na wengine, na binadamu tumeumbwa kwa udongo na tumeumbwa kadiri ya vitu vingi sawa, lakini utofauti wetu ni kama huo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Haswa TV, endelea kuangalia Haswa TV kutoka hapa kwenye mashamba ya mizabibu Hombolo. Hombolo.
Hombolo.
Hombolo. Ni mimi Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Wow. Mafia Island. Mafia Island.
Kwaherini. Wow. Zabibu tamu mbaya. Mmetosheka? Mmetosheka? Omari Kipanga, Omari Kipanga, Omari Kipanga. Haya, malize makumi haya, mdakuze dakuze, hata kama hayajawiva. Nani mkulima wetu unaelewa maana kudakuza? Kudakuza ujui? Mate hakucheti ukiwa unadakuza.
Hapo hiyo ndio.